Siku zote wanasema mkono unaotoa ndio unaopokea, na mwenye kugawa kwa watu naye pia anapokea kutoka kwa watu wengine.
They always say, a hand that gives is the hand that receives, and he who share with people receive from people.
Hujambo mtazamaji wa Tukutane TV.
Hello, dear spectator of TKTV.
Waumini wa makanisa mbalimbali ya Kikristo Wabembe waliopo nchi za ugenini kama vile Ulaya, Marekani, wanaendelea kujitolea na kufanya misaada mbalimbali kumtolea Mungu sadaka, haswa katika kujenga majumba makubwa kwa ajili ya ibada, yaani kujenga makanisa kwao Fizi, Ubembe.
The believers of Christian Church, Babembe, who are in foreign countries, as in Europe and America, are offering to God, especially by building the church at their homeland. I'm Dynamic Malembe from TKTV, and this is Tukutane TV, the beautiful line of broadcasting online as YouTube, Facebook, and Instagram.
Mimi ni Dinamiki wa TKTV na hii ni Tukutane TV, kituo bora cha television kwa matangazo ya kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook na mengine zaidi.
Today, we are in Baraka Town at Bandro Street, where we come to see the work of this building church of Maranatha Church.
Leo tuko mjini Baraka, kata la Bando Baho. Tumekwenda kutembelea ujenzi wa jumba kubwa la ibada, kanisa la Maranatha.
As you can see, it's so many years the believers of this church were still having a hard time to find the beautiful place where they can be praying together.
Kama unavyoshuhudia ni baada ya miaka iliyo mingi waumini wa kanisa ili walikuwa nasumbuliwa na sehemu nzuri ya kumwabudu Bwana, lakini kwa sababu siku zote mipango ya Mungu sio sawa na ya mwanadamu na akili za Mungu sio sawasawa na za mwanadamu.
But as God's plan is bigger than our mistakes, today Maranatha Church get the biggest building through the help of Pastor Abekia Atembo Dizabe from America in cooperation with other believers of Maranatha Church.
Hatimaye kanisa Maranatha limepata jengo kubwa kupitia msaada wake mchungaji Abekia Atembo Desabe aliyoko Marekani kwa kushirikiana na waumini wengine.
We had an interview with one of the pastors of Maranatha Church in Baraka.
Tulipokwenda kuhojiana na mmoja kati ya wachungaji wa kanisa hilo la Maranatha hapa mjini Baraka, amesema wamekwenda kushukuru zaidi sana, hivyo wamekwenda kuomba kwa waumini wengine kujitolea kuwasaidia na viti, maana mpaka sasa wanasumbuliwa na wako na ukosefu wa viti.
He thanked a Lord and asked to other believers to support them by buying the chairs because up to now they don't have the chairs. And he thanked all people who supported them.
Amepeleka shukrani zake za dhati kwa wote waliopata kuungana nao katika msaada huo. Tukwende kumsikiliza.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Wilonja Iyela Wifa wa kanisa la Maranatha Baraka.
My name is Wilonja Iyela Wifa, the pastor of Maranatha Church in Baraka.
Hapa tunajenga kanisa la Maranatha Baraka na kazi zinaendelea kabisa kama unavyoona wanafanya hiyo dale, ndiyo kazi ambapo tuko nayo kwa siku ya leo.
We are building the church of Maranatha here, and the work is going on. As you see, they are pouring the slide today.
Ndiyo kanisa la Maranatha limekuwa muda mrefu liko hapa Baraka.
Maranatha Church has been here for a long time, but it wasn't known because of missing this building.
Sasa lilikuwa kama vile limefifia kulingana na kukosa jengo hili, na kwa hilo Mungu akasaidia kupitia mchungaji Abekia Tembo Desabe huko Marekani, akaonana na wandugu zetu wa Maranatha Baptiste huko Marekani, ndio wamesapoti kazi hii mpaka kazi inakuwa katika hatua hii na kuinua Maranatha ni kwa sababu ya Abekia Tembo Desabe na ndugu zetu wa Marekani wa Baptiste Maranatha.
For that, God blessed through the pastor Abekia Atembo Dizabe from US and the other believers of Maranatha Church in America supported us in everything up to this level of the work. And all is done because of Pastor Abekia Atembo Desabe with other believers of Maranatha Church in America.
Hapa tunashukuru kwanza Mungu kwa sababu ni jambo ambapo halikukuwa la kawaida. Ni jambo nzuri sana kuona Mungu yeye peke ametenda miujiza yake, na kwa hilo najua kama gisi tunajenga hapa kwa msaada wa kanisa la Baptiste huko Marekani, kanisa linaendelea na litaendelea kujengwa, au vitu vingine kama kawaida kabisa watavifanya, kwa sababu Mungu ndio amefungua milango hii.
We thank God because it was unbelievable thing, but God has done his miracles. So, as we are building here for the help of Baptist Church from America, the church is going to be built, and we are sure they will do many things because God has opened the doors.
Waliposikia habari kutoka kwa mchungaji Abekia Tembo Desabe wa huko Marekani kwamba ndugu zetu wa Baptiste Maranatha Baptiste Marekani wamesema kwamba watatusaidia ili tujenge jengo hili, na kuambia tumepiga vigelegele, tumeomba, tumekaa muda wa wiki nzima kwenye maombi kumwambia Mungu amejibu maombi yetu, na hilo kabisa limekuwa furaha ndani ya mioyo yetu, na mpaka hata sasa hivi watu wanashangaa kuona ni muujiza gani ambapo unafanyika.
When Pastor Abekia Atembo Desabe told us that our believers of Baptist in America will build a church for us here, we were very delighted. We prayed, we even fasted for a week by saying that God has answered to our prayer. That made us happy in our heart, and up today, people still can't believe to what miracle is this.
Hizo pesa kabisa tunaamini zimetoka kwenye kanisa la Baptiste huko Marekani, Maranatha Baptiste ndio ambapo wanafanya kazi ya kununua majiwe, simenti, mabrike, kulipa wafundi, sijui mpaka hata hii dali ambapo unaona tunafanya hapa.
Everything comes from our donors of Maranatha Baptist Church in America. Everything depends on them to buy the cement, stones, bricks, to pay the masons, and so on.
Yote kabisa ni kwao. Sisi tunatoa nguvu pamoja na msaada kidogo kidogo waimbaji.
We pray God to bless Maranatha Baptist Church there in America, also to make us strong, and Pastor Abekia Atembo Desabe, so that we may finish this work this year.
Tunamwambia Mungu atusaidie, asaidie wa Maranatha Baptiste kwa Marekani, pamoja na kutusaidia sisi nguvu, pamoja na kusaidia ndugu Pastor Abekia Tembo Desabe, mjengo huu upate kuisha hata mwaka huu, upate kuisha hata mwaka huu, na Wamarekani wa Baptiste waje hapa kabisa, tunawaalika kwenye mzinduo wa kanisa kama ilikuwa mwezi wa kwanza kabisa mwaka kesho.
And we invite all believers of Maranatha Church in America to come and participate to the inauguration of the church in January if possible. All in all, we address our thanks to all believers of Maranatha Church there in America for the work that they are doing.
Kwa waumini wote wa Maranatha katika tarafa la Fizi, tunasema asante sana kwa Maranatha Baptiste pale Marekani, kazi ambapo wanatenda Mungu yeye peke ndio anaweza kuwalipa.
Really, God will pay them more. We really invite all believers of Maranatha Church to come the day of inauguration of the church so that all believers of Maranatha Church in Fizi may see the people who supported them in building the church.
Na pamoja na hiyo tunawaalika wakati tutakapozindua waje kabisa, au wa Maranatha wote wa teritoria ya Fizi waone watu ambapo wamewadhaminia katika kujenga kanisa hili.
Naam, maneno na mambo ya Mungu yana ladha yake.
Huu ni upendo wa hali ya juu pale ambapo mwanadamu anapomkumbuka Mungu wake siku za uhai wake au kumkumbuka Mungu wakati wa ujana wake, anakuwa ni mwenye baraka tele. Mtu au watu kujitolea kujengesha kanisa kubwa kama na hili. Huu ni mjengo wa kanisa Maranatha. Hii kupe funzo mtazamaji unayetizama video hii. Je, ulishawahi kumtolea Mungu chochote tangu pale ulipofanikiwa na kwa nini? Hii ni TKTV Baraka na mimi ni Dynamic Malembe wa TKTV. Unafuata matangazo yetu ukiwa wapi? Dondosha komenti yako hapo chini utuambie. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti matangazo yetu. Kwa hiyo.